Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Katika darasa letu endelevu la tafsiri ya Qur'an katika msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, baada salati al-maghrib mpaka al-isha, leo tunaingia katika sura ya 72. Katika sura 114 zilizomo katika Qur'an tunaingia katika sura ya 72. Hii inaitwa Suratul Jinni. Ni sura ambayo inaelezea habari na historia ya majini. Majini ni nani? Je, hawa majini, hii Qur'an ni maneno ya majini au ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni maneno ya nani? Lakini kwanza tuanze utangulizi wa hii sura kama walivyopita wanachuoni wa kongwe katika kuitafsiri Qur'an, ambao hao ni watu wema waliotangulia. Tunaanza tafsiri inayoitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Qurtubi rahimahullah anasema Suratul Jinni, hii Suratul Jinni makkiyatun, imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii 28 aya, ina aya 28. Akasema nazalat ba'da al-a'rafi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul A'rafi. Hayo ni maelezo ya tafsiri ya kwanza ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika utangulizi wake huo mfupi. Tafsiri nyingine ambayo nimeirejea ya Imam Al-Fakhru Razi inaitwa At-Tafsirul Kabir au Mafatihul Ghaib. Chapa ambayo ndiyo nayo mimi ni ya Darul Kutub Al-Ilmiya, ina juzuu 16. Bwana mkubwa huyu Razi rahimahullah akasema Suratul Jinni, Suratul Jinni akasema wahiya 28, ni aya 28, ayatun makkia, zote zimeteremkia Makka. Hakuwa na maelezo katika utangulizi wa sura hii zaidi ya hapa. Nikamtafuta bwana mkubwa mwingine katika tafsiri nyingine ya Imam Alusi inaitwa Ruhul Maani, Abul Fadli Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah. Nikaenda kwa bwana mkubwa huyu, anasema watusamma, sura hii inaitwa Qul Uhiya, sura hii inaitwa Qul Uhiya. Akasema wahiya makiyatun bil ittifaq, sura hii imeteremkia Maka kwa ittifaqi ya wanachuoni. Akasema bila khilaf, hakuna khilaf kati ya wanachuoni. Akasema wa ayatuha 28 aya, ina aya 28. Nikaenda katika tafsiri nyingine ya Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah, bwana mkubwa huyu akasema hiya makkiyatun, sura hii imeteremkia Makka. Nikienda katika tafsiri nyingine ya Imam Az-Zamakhshari rahimahullah inaitwa Al-Kashaf. Imam Zamakhshari rahimahullah Abu Umar anasema Suratul Jinni, Suratul Jinni makkiyatun, imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii 28 aya, ina aya 28. Akasema nazalat ba'da al-a'rafi, sura hii imeteremka baada ya kuteremka suratul A'raf. Baada hapa Imam Alusi akaongeza maneno akasema wa qissatul jinni, na kisa cha hawa majini kwenda kuisikiliza Qur'an na kusilimu na wengine kuondoka baada ya kusilimu. Imam Alusi akasema kanat qabla alhijrati bi 3 sinin, tukio hili lilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Maka kwa miaka 3. Akasema Alusi rahimahullah, waqala Alwaqidi rahimahullah, Imamu Alwaqidi anasema kanat sanat 11 min an-nubuwa, kisa hiki cha majini kwenda kusikiliza Qur'an na kusilimu kilitokea mwaka wa 11 tangu mtume alipopewa utume. Hivi ameeleza Imam Alusi kwa urefu zaidi, ni vizuri mtu akarejea katika hizo tafsiri nilizozitaja. Kuna tafsiri nyingine hapa nimerejea ya bwana mkubwa huyu Ahmad Mustafa Al-Maraghi Al-Masri rahimahullah, anasema hii ya Makkia, sura hii imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, idadi ya aya zake 28 aya, ni aya 28. Akasema nazalat ba'da al-a'rafi, sura hii imeteremka baada ya kuteremka suratul A'raf. Katika tafsiri ndiyorejea Imam Az-Zamakhshari inaitwa Al-Kashafu an haqaiqi tanzil wa uyuni al-aqawil wa wujuhi ta'wil. Hii ndio tafsiri ya Imam Az-Zamakhshari inaitwa Al-Kashaf rahimahullah. Hizo ni tafsiri takriban 4 au 5 ambazo nimezirejea. Imam Alusi, Ruhul Maani, At-Tafsir al-Kabir, Tafsir Ibn Kathir, Tafsir al-Maraghi, Al-Kashaf pamoja na Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Hizi ni tafsiri 7. Utangulizi wa mabwana mkubwa hawa wameitafsiri hii sura kwa namna hii. Hii sura inaitwa Suratul Jinni, sura inayoelezea kuhusu majini. Swali linakuja, au huna masala tahtaju ila alhal. Hapa kuna masala lazima tuulizane. Ma maana kalimatu jin au jan? Nini maana ya neno jin au nini maana ya neno jan? Nimerejea tafsiri ya kitabu kinachoitwa Al-Mufradatu fi Gharib al-Quran ya Abul Qasim Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah, anasema hivi: aljinnu aslu ljinni satru shay anil hasa, jini ni kukificha kitu kisionekane, hata kwenye hisia kisijulikane kipo wapi. Kwa hiyo wameitwa majini kwa sababu hawaonekani. Labda jini mwenyewe ajitokeze akwambie mimi ni jini, na sijui kama utabakia salama, hicho kiwewe unaweza ukaamua kukimbia. Lakini majini wameitwa majini kwa sababu hawaonekani. Hiyo ni maana ya kwanza ya Imam Ar-Raghib Al-Asfahani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Mufradatu fi Gharib Al-Quran, chapa ndiyo nayo ni ya Daru Al-Fikri. Lakini ma maana kalimatul jinn? Kalimatul jinni maana yake ni nini? Wanasema waljawab, kalimatu jinn fi lugha, neno jini katika lugha ya Kiarabu, yuqalu, huwa linatumika lilhamili anil hamli, kwa mjamzito anapokuwa na ujauzito, kile kilichopo tumboni kinaitwa jan. Yuqalu lilhamili anil hamli fi batniha, huwa kinaitwa kilichopo tumboni kwa mama mjamzito kinaitwa janin. Kwa nini imeitwa janin? Waarabu wanasema liannana, kwa sababu sisi wanadamu na tunaoishi na yule mjamzito, la narahu, hatukioni vizuri. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa jan au janin. Hivi ndugu zangu, kila kitu lazima ukione?
Ni sharti kila kitu ukione? Hapana. Laisa shartan an tara kulla shay'in au an nara kulla shay'in linu'mina bihi, si lazima ili tupate kukiamini kitu au jambo lazima tulione. Hapana. Mathalan, mfano kadi ya simu. Kadi ya simu ina majina na ina picha na ina maandishi. Ukiichukua kadi ya simu ukaiweka hapa, nani atajua kwenye simu yako kuna nani na nani kwenye ile kadi ya simu? Kuna mtu anaona? Lakini anakuambia bwana, tafadhali kadi yangu ichunge bwana, ukiipoteza hiyo kadi yangu umeniharibia kila kitu. Anaamini kwamba kule ndani kuna kitu, lakini haionekani. Huo ni mfano. Au chukua mfano memory card, ina video, ina picha, ina madude ya ajabu ajabu humo ndani. Nani anayeona kilichomo humo ndani? Sema bwana, hii memory card yangu ndiyo ofisi yangu yote. Na dunia hivi sasa inakwenda mambo ya simu. Unaweza kumkuta mtu anafanya kazi zake kupitia simu, biashara yake inakwenda, anauza, ananunua, anajadiliana na wanunuzi, anatafuta biashara iko wapi kupitia hizi simu. Sasa chukua mfano alkahruba, man yaraha, umeme nani anayeuona? Si mnaziona hizi taa? Swali, si tunaona mwanga tu, lakini nani anayeona umeme unavyotembea kwenye waya? Kuna mtu anaona? Lakini tunaamini kwamba msikiti huu una nini? Una umeme, tumeuona. Mnielewa vizuri? Jambo lingine, flash ya kompyuta, mle ndani kuna kila kitu. Anasema indama tumsikwa, unapoishika ile flash, hal tara ma bidakhiliha, kilichopo ndani ya flash unakiona? Huwezi kukiona. Haya, sharihatu telefon, shariha kwa Kiarabu shariha ni laini. Waarabu wengine wanasema ni khatu telefon, khatu aljawal, lakini ni shariha kwa lugha ya Kiarabu. Sharihatu telefon au almahmul kwa lugha ya Kiarabu, mahmul ni simu ya mkononi. Lugha nyingine jawal, simu ya mkononi. Sasa hal tara al-asma wal arqam wal aflama dakhila, je, mtu unapokuwa umeichukua kadi yako ya simu kuna picha mle ndani unaziona? Huwezi kuziona. Je, majina unayaona? Kidude kidogo sana unakishika hapa. Almaghnatis maa alhadid, maghnatis smaku, tunaambia bwana hapo hicho chuma kina smaku. Kuna mtu ameshaiona smaku? Smaku inaonekana, lakini ukiweka kitu tunaambiwa kimefanya nini, imenasa, lakini tunaamini kwamba hii ni smaku. Sasa huu ni mfano umetolewa, lakini hapa kuna masala, halil imanu biljinni wajibun? Je, Muislamu kuamini kwamba majini wapo ni wajibu? Kwamba wapo wanaishi ni wajibu? Jawabu lake ni kwamba naam, inna min ususi alaqida alislamiyya alimanu bilghaib, hakika miongoni mwa misingi ya asili ya imani ya Kiislamu ni kuamini vitu ambavyo visivyoonekana na ambavyo unaambiwa vipo na vitakuja. Bal huwa sifatun wasafa Allahu ta'ala biha almuttaqina fi kitabi, ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu amewasifia akasema alif lam mim. Allah anasema alif lam mim, Allahu a'lam, ndio anajua alif lam mim. Dhalika alkitabu ni ismu lisharati lilbaidi taqdiruhu inda ulamai lugha hadha alkitabu. Dhalika alkitabu kwa lugha ya Kiarabu, mtaalamu ambaye ni mweledi, yani ni nguli katika lugha ya Kiarabu, dhalika alkitabu maana yake ni kwamba hii Qur'ani la raiba fihi, haina dosari ndani yake. Sheria ya Qur'an, Qur'ani yenyewe la raiba fihi, haina dosari, haina shaka. Tena Qur'ani yenyewe hudan, ni muongozo lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Allah. Wanaomcha Allah ni watu gani? Allah amewataja, anasema alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini mambo ya ghaib.
Alafu yuqimuna sala, wanasimamisha sala kwa nyakati zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tulivyowaruzuku wanatoa sadaka. Hiyo ni aya Suratul Baqara aya kwanza mpaka aya 3. Haya, kwa ni kwamba majini ni katika al-imanu bil ghaib. Ukienda katika Suratul Ahqaf aya 29, Allah anasema wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, Muhammad, kumbuka nilipokuletea kundi la majini. Wanasema kuanzia walikuwa kama 7 mpaka 9 au 13. Yastami'una alqur'ana, majini walikwenda kusikiliza Qur'an. Mtume alikuwa katika Wadi Nakhla. Wadi Nakhla iko wapi? Ni wadi baina al-Hijaz wal Yaman, ni jangwa lililopo kati ya Hijaz na Yaman, ambayo Hijaz hivi sasa tunasema ndio Saudia. Ina maana ni jangwa. Sasa mtume katika kutoka kwake Taif, anatembea kwa mguu, alifika katika Wadi Nakhla akawa anasoma Qur'ani katika salatul fajr. Kutoka Taif kuja Maka kilomita 99, na kutoka Madina kwenda Maka au Maka kwenda Madina ni kilomita 450. Kutoka Maka kwenda Badr kilomita 313. Kutoka Madina kwenda Badri kilomita 155. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 773. Sasa mtume ametembea kilomita 99 kwa miguu baada ya kuwa Taif amepata msukosuko, hawajakubali dawa, wakampiga mpaka wakamjeruhi, wakamtoa damu, mpaka akatokea kijana mmoja Attas radhiyallahu anhu, ndiyo akawa ambaye alikuwa ametoka katika mji wa Ninawa, katika mji alikozaliwa na alikopewa utume Mtume Yunus alayhi salam. Sasa mtume wakati anarudi alifika pahala wakati anasali salatul fajri. Sasa Allah anaambia wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinn, Muhammad, kumbuka nilipokuletea kundi la majini, walipokuja majini, yastami'una alqur'ana, wale majini walikuja kuisikiliza Qur'an. Mtume akawa anasoma kwa sauti, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwa sauti. Ina maana alikuwa anasoma Qur'an. Allahu a'lam ni sura gani alikuwa akisoma pale, Allahu a'lam. Sasa anasema falamma hadaruhu, wale majini walipofika pale mbele ya mtume, qalu, wakawa wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, ansitu, kaeni kimya, kaeni kimya, kimya, kimya. Wakakaa kimya, wanamsikiliza mtume anavyosoma ile Qur'an, kwa sababu majini walikuwa wameshaambiwa kuna mtume wa mwisho atakuja, mitume waliotangulia. Falamma qudiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusoma ile Qur'an na kusali salatu al-fajr, wallau ila qaumihim mundhirin, wakawa wamekwenda ujinini kwa majini wenzao, kwamba jamani, kuna mtume mpya kaja wa mwisho, yule tulikuwa tukiambiwa, tulivyomsikiliza ndio yule yule. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni aya ya kwanza. Swali linakuja, halil jinnu mukallafun, je, majini na wao wanalazimishwa kufanya ibada? Kwa mfano mimi ni mukallaf, ni lazima nifanye ibada, nisipofanya ibada Allah ataniadhibu. Je, majini nao vipi? Qur'ani inasema ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi majini na wanadamu, alam ya'tikum rusulun minkum, simlifikiwa na mitume miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, walikuwa wakikuelezeni maneno yangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, walikuwa wakikwambieni nyinyi majini, hao mitume waliokuja kina Mtume Musa, Daud, Suleiman, Isa waliotangulia, na walikuwa wakikuonyeni liqaa yaumikum hadha, kwamba hii siku ya kiyama mtakutana na mimi. Qalu shahidna ala anfusina, siku ya kiyama majini watakiri, sema ni kweli tunatoa ushahidi, walikuja. Wagharratuhumul hayatu dunya, majini nao walidanganywa na maisha ya dunia, na wao wanamishemishe majini kisa ambacho starehe inawazidia mpaka wanamsahau Allah. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Hii ni sura ya 6 aya 130. Kwa hiyo majini mukallafuna bitaklifi shar'iyya kalinsi tamaman, Majini nao wamelazimishwa kufata utaratibu. Fahum yajibu alaihim shahadatan, majini lazima waseme shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Majini wasalat, majini wanatakiwa waswali kila siku mara tano. Wazakat, majini wale wafanyabiashara wanatakiwa watoe zaka. Wasaum, majini wanatakiwa ikifika Ramadhani wafunge. Walhaj, majini wanatakiwa ikifika wakati wa haji na ana uwezo wa kwenda na kurudi aende kuhiji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swali linakuja, je, wapo majini makafiri na wasiokuwa na wapo majini makafiri na wapo ambao ni Waislamu? Swali katika Suratul Jinn aya 11, wa anna minna salihuna, hakika kati yetu wapo majini wema Waislamu. Wa minna duna dhalika, wapo majini ambao si Waislamu. Kunna duna dhalika kunna taraika qidada. Kabla hii Qur'an majini walikuwa katika dini tofauti tofauti. Swali linakuja, ma hiya asnaful jinn? Kwa haraka haraka, majini aina zao ni ngapi? Kila tutakalolisoma hapa ina maana tunakuwa na dalili. Majini wana aina gani? Tutasema kwamba labda tuseme kama vile makabila yao au wapo aina gani. Hadithi an Abi Thalaba al-Khushani, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Thalaba al-Khushani radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema hivi, ndugu zangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu mnaonisikiliza na watakaonisikiliza kupitia mitandao ya Darsa TV, Mtume anasema aljinnu ala thalathati asnaf, majini wapo aina tatu. Mtume huyo anasema majini wapo aina tatu. Sinfun, kuna aina ya majini lahum ajnihatun, wanambawa majini hao, yatiruna, majini wa aina hii wanaruka, fil hawa, hewani. Anaweza kaondoka hapa akaenda Kigoma, anaweza kaondoka hapa akaenda Msumbiji, anaweza kaondoka hapa akaenda Unguja, sio akaenda Mombasa. Wasinfu, kuna aina ya pili ya majini hayatun, ni majoka. Wakilab, ni wengine ni mbwa. Wasinfun, aina ya tatu yahilluna, kuna majini ambao wao wakifika, kwa mfano wao wanaishi Magomeni, ndio mji wao, ama baharini ndio mji wao, ama mtoni ndio mji wao. Wayadhanuna, na kuna majini ambao hawatulii pahala, ni watu wa kusafiri safiri kama tulivyokuwa sisi wanadamu. Rawahu Tabarani fil Mu'jamil Kabir, hadithi 1857. Hiyo ni aina ya majini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal iblisu min aljinni, je, ibilisi naye ni katika majini? Ibilisi naye ni katika majini? Jibu, naam. Allah anasema illa ibilisa, katika kisa cha Mtume Adam, isipokuwa Ibilisi kana minal jinni, Ibilisi alikuwa ni katika majini, ana asili ya majini. Fafasaka an amri rabbihi, akaasi amri ya Mola wake. Ni sura 17 aya ya 50. Wa hadha dalilu ala anna iblisa min aljinni. Swali nyingine anasema hal yumkin ru'yatul jinni, inawezekana kumuona jini? Kwa mfano akajitokeza, salamu alaikum, jamani, wale mlikuwa mkizungumza ndio mimi katika wao. Akai mtu hapo. Kwa mfano anaingia mtu hapo hana kichwa, afa ampiga bonge la kanzu na ameshika kitabu hapo, salamu alaikum, hana kichwa, anakaa mtu mwalimu hapo eh? Waweza kunikuta mwanangu nafunga mpira wa kona huyo, kisha hivi kwenye ukuta huo huyo, mtawa uweje? Naanza vitabu vyenyewe tutatafutana baadaye. Kuna wengine watapoteza fahamu humu ndani. Akaja akasema bana, mimi ni jini. Sasa je, hal yumkin ru'yatul jin, inawezekana kumuona jini? Ru'yatul jin, jawabu lake ru'yatul jin bisuratihim allati khuliqu alaiha mumtani'un, kumuona jini kwa maumbile ambayo Mungu alivyowaumba haiwezekani. Kwa nini? Allah katika sura 7 aya 27 anasema innahu Hakika Ibilisi yarakum, anakuoneni. Ibilisi anakuoneni wanadamu, huwa yeye mwenyewe, wa qabiluhu, na wafuasi wake ambao ni majini, min haithu la tarawnahum, nyinyi hamuwaoni. Tamam. Halil jinnu ya'lamu alghaiba, je, majini wanajua habari ya ghaib? Tunaweza tumwambie jini, hebu tuambie Tanzania baada ya miaka 5 kutakuwa na nini? Jini wanajua? La ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna jini anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Waman iddaa alghaiba fahuwa kadhibun, jini akisema yanajua habari za ghaibu, huyo ni muongo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, hakika nimeipamba mbingu ya dunia inaonekana ulimwenguni kwa kuweka taa ambazo ni nyota. Waja'alnaha rujuman lishayatin, hizi nyota nimeziweka kama vipopoleo vya mashaitani. Wa a'tadna lahum adhaba as-sa'ir, nimewaandalia adhabu kali. Swali linakuja, ma hukmu qatlul jinn, nini hukumu ya kumuua jini? Akikwambia ni jini, nini hukumu yake? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema qatlul jinni bighairi haqqin la yajuzu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kumuua jini pasina sababu ya sheria haijuzu, mithlu qatlul ins, ni sawa sana kumuua mtu bila haqqin. Wadhulmu muharramun fi kulli halin, na dhulma imekatazwa wakati wowote. Fala yahillu li ahadin an yadhlima ahadan walau kana kafira, haifai kwa yoyote, kwa Muislamu yoyote ama kwa mtu yoyote kumdhulumu mtu hata kama ni kafiri. Sema mtu mwenyewe kafiri huyo, kama vile watu wanasema serikali yenyewe hii, hela yenyewe hii sio serikali ya Kiislamu, kwa hiyo hata hela zao ukiiba hamna neno. Sawa, unaiba hela, serikali haina dini, wewe huna dini? Una dini. Na kama una dini, serikali ya dini yako imekufundisha nini? Imekufundisha kuiba? Hapana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Muislamu hatakiwi kufanya namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoja nimalize hichi kisa. Hal yakulu aljinnu ma'a al-ins, je, majini wanakula pamoja na sisi? Naomba msikilize vizuri, kuanzia leo siku tuianze hiyo. Tumeelewana vizuri? Maana kuna watu wengine akitaka kula, okay, sorry, excuse me, give me the spoon, sijui nini, yani just azungumze Kiingereza pale aonekane kwamba ameendelea. Unajua mtu akizungumza Kiingereza anaonekana kama kaendelea, wakati hamna lolote, hamna lolote. Na huu ni ukoloni ambao tumepandikiziwa kwamba mtu akizungumza Kiingereza anaonekana kasoma sana. Sawa, anaonekana kwamba kasoma, kitu ambacho sio cha kweli. Sasa hapa, hal yakulu aljinnu ma'a al-insi, je, majini wanakula pamoja na watu? Waljawab an Umayya ibn Makhshi as-sahabi, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Umayya mtoto wa Makhshi ambaye ni sahaba, anasema, sikiliza hichi kisa, anasema kana Rasulullahi jalisa, siku moja mtume alikuwa amekaa na masahaba, wa rajulun yakulu, kuna mtu pembeni alikuwa anakula. Mtume amekaa na masahaba, kuna mtu mwingine anakula chakula. Falam yusammi llaha, yule bana hakusema bismillahi wakati wa kula, hakusema bismillahi hatta lam yabqa min taamihi, mpaka ilipokuwa haijabakia katika, yani anakaribia kumaliza chakula, illa luqma, isipokuwa imebakia kama kijitonge kidogo. Falamma dafa'aha ila fihi, yule bana ilipokuwa kile chakula kimebakia kidogo amalize, anapeleka sasa kinywani chakula cha mwisho. Qala, akakumbuka kwamba hakusema bismillah, akasema bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye anatakiwa kutajwa mwanzo wakati wa kula na mwisho wakati wa kumaliza chakula. Yule bwana aliposema bismillahi awwalahu wa akhirahu, fadhahika an-nabiy, masahaba akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anacheka. Thumma qala, Mtume akamwambia masahaba, mnajua kwa nini nacheka?
Asema mazala shaitanu yaakulu ma'ahu, shaitani alikuwa anakula naye jamaa, anapiga naye msosi, anapiga naye chipsi nini, anakula naye. Falamma dhakara isma Allahi, yule bwana alipokumbuka kusema bismillahi awwala wa akhira, istaqaa, yule bwana akacheua ma fi batni, chakula chote shetani alichokuwa amekula akatapika. Hadithun hasan katika Mishkatul Masabih. Hapa tunapata fundisho kwamba Muislamu anapokuwa amekula bila kuleta bismillahi anakuwa na, ipo hadithi nyingine katika Mukhtasar Sahih Muslim. Sawa. Halil jinnu dhukurun wa inath, je, majini wapo wanaume na wanawake? Jawabu ndiyo. An Anas, sikiliza vizuri. An Anas, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-khalaa, anapoingia katika maliwato chooni, qala, alikuwa akiomba dua hii kabla ya kuingia, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi. Muttafaqun alayhi, Bukhari kitabu al-wudu na Muslim kitabu al-haid. Kwa hiyo Muislam ni sunna kabla ya kuingia chooni, hapa nje mlangoni aseme nini? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir akasema hivi, al-khubthu bi dhammi al-ba'i jamu al-khabith wal khaba'ith jamu al-khabitha wa yuridu dhukura ash-shayatin wa inathihim, kwamba khubth ni majini wa kike na khaba'ith majini wa kiume. Kwa hiyo kuna majini ambao wapo kule vyooni, na wale majini wa chooni ni wakorofi kama teja, wanakaba kweli kweli. Mwenyezi Mungu kama si ulinzi wake wanaweza wakakudhuru. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume alikutana nao wapi majini? Katika mwaka wa 12 au mwaka wa 11 Hijiria, kabla tujaingia katika hii sura. Mtume mara ya kwanza katika Wadi Nakhla, wakati anatoka Taif, wa hiya wadi baina Hijaz wal Yaman, ni jangwa lililopo kati ya Hijaz na Yaman. Ukienda pale Madina, samahani, ukienda Maka katika hai Gaza, katika mtaa wa Gaza, ambapo kama unakwenda alikozikwa Mama Khadija, Hajun au Mi'lat, unaondoka katika msikiti wa Makka unatembea mita 500 au mita 600. Ukishapita tu kuliani kwako kwanza ni nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapita unakwenda mbele, utakuta kuna msikiti unaitwa Masjidur Raya, msikiti Bendera. Hivi sasa kumejengwa flying over. Kulikuwa kuna mahoteli mengi sana, majumba yamevunjwa vunjwa yote, ule msikiti umebaki kijimsikiti kidogo sana pale pahala. Kwa nini pameitwa Raya, msikiti Bendera? Mtume katika fathu Makka alipokuja kuichukua Makka, alipofika pale, rakaza rayatahu, alisimika bendera yake. Aliposimika bendera yake pale, akawaambia masahaba, haya yalla bismillah, twendeni. Ile sehemu masahaba waliona waliokuwepo katika lile tukio, wakabakia masahaba wanarithishana, kufundishana, kufundishana mpaka wakafika matabi matabi, pale pahala pamejengwa kijisikiti. Serikali ya Saudia jazaha Allahu khairan, wakati wanavunja, yamevunjwa maeneo mengi sana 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 sana. Kulikuwa kuna hoteli kubwa, maduka, siu maframe, mamall, na kulikuwa kuna posta, makao makuu ya posta Maka ilikuwepo pale, yamevunjwa yote. Hichi kijisikiti kimebaki, hichi kijisikiti kimebaki, kile kinaitwa Masjidur Raya. Ndipo Mtume aliposimika bendera pale. Pale Masjidur Raya unasimama kama hapo mlangoni, unavuka barabara upande wa pili kuna Masjidu Shajara, kuna msikiti unaitwa Msikiti Mti. Msikiti Mti. Kwa nini umeitwa Msikiti Mti? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yupo Makka katika miaka 11 ile ambayo amekaa pale Makka katika kazi ya dawa, alikuwa na mtihani mkubwa sana. Maanake kuna wakati walipigwa pande, wakatengwa katika wadi Sheibi Bani Hashim, Mtume na masahaba waliosilimu wote, watoto, wanamume, watu wazima, walipigwa pande miaka 3, hamna kutoka, hamna kuuziwa, hamna kununuliwa, hamna kusemeshwa, hamna kusalimiwa. Wakafikia pahala wakawa wanakula majani, wanakula majani, wakawa wanakula ngozi, mpaka walifikia wengine wakaanza kutoka mapunye mwilini kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Hakuna hata mmoja aliyetoka katika Uislamu. Masahaba wamesimama radhiyallahu anhum. Sasa pale Masjidul Shajara, msikiti mti, siku moja Mtume yupo pale amekaa kama ana huzuni hivi. Fanazala alaihi Jibril, akashuka Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, mali araka hazina, mbona unaonekana kama una mawazo sana, huna raha, una msongo wa mawazo, tatizo lako ni nini? Akaambia, haula, hawa watu wa Maka hawa hawataki kuniamini kama mimi ni Rasulullah. Jibril akamwambia, ala uriyaka aya, nisikuthibitishi, nisikuonyeshe alama ya kuthibitisha kwamba wewe ni mtume wa Mungu, hata viumbe wengine wanakukubali? Akaambia naam, bala. Akamwambia Mtume. Mtume alikuwa upande wa pili pale ambapo pana msikiti, kulikuwa ngambo ya pili karibu na Masjidur Raya. Jibril akamwambia, ud'u tilka shajara, uite ule mti. Mtume akamwambia, ayatuha shajara, ewe mti, taali, wewe mti njoo. Qala sahaba alladhina hadaru, masahaba ambao walikuwa wanaliona lile tukio wanasema, faqtalaat shajara, ukangoka mti wote, bijudhuriha wa uruqiha, mizizi yake na matawi yake ukangoka mpaka ukafika mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi. Mti ulikuwa unatembea. Mtume akauuliza ule mti, man ana ayatuha shajara, mimi ni nani? Ule mti ukasema kwa sauti ya kibinadamu, anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Wa ana, mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kwa wewe ni mtume wa Allah. Mti unasema. Mtume analia kwa furaha, anasema hasbi hasbi hasbi. Bas, kama mti unakubali mimi ni mtume wa Mungu, hii inatosha. Ule mti ukaambiwa urudi, ukarudi pale ulipokuwa. Sasa pale alipokwenda Mtume swalla salam, alipofuatwa na mti pale, pahala pamejengwa msikiti. Ndugu zangu, pamejengwa msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Wakati wa haji na umra, mahujaji huwa wanakwenda kule, wanapelekwa na viongozi wao. Ni msikiti ambao wakati wa haji unakuwa uko wazi, isipokuwa hichi kijisikiti kidogo Masjidu Raya mara chache sana kinakuwa kinafungwa, isipokuwa pale ndani kuna sehemu ya maji kama mlivyoweka msikiti wa Mwenye Mkuu hapo, mmeweka watu wa Ahlul Khair, mmeweka maji ya baridi hapo. Yani mtu anaswali haswali, mashallah, mtu anakuja anakunywa maji ya baridi. Ni ibada kubwa sana mmefanya, hamwezi kujua hichi mlichokifanya, lakini ni ibada kubwa sana. Hao wanywaji wa maji hawaulizi umeme, ukarabati, yeye kazi yake ni kuchukua chupa tu, kama anamimina, anaondoka na chupa yake ya maji. Yani anakunywa maji mpaka huko anakokwenda, lakini kuna pahala kayachota. Kama ule mtaa Muhimbili pale, kama unakwenda Muhimbili baada ya shule ya Jangwani inakuja shule gani? Azania, si ndio? Baada ya Azania tembea kulia kwako, kabla ya kufika kwenye ile hostel ya chuo, kulia kwako kuna watu wawili au mmoja wameweka mitungi ya maji, yani ni sehemu ya maji ya barafu. Maji yenyewe yanatokea ndani, lakini ni maji ya baridi. Mtu ameamua watu wanakunywa bure. Na siku nyingine ukipita utakuta kuna vijindege, kama hakuna vurugu ya watu, unakuta ndege wanakuja kunywa maji pale. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wanamlazimisha Allah lazima waende peponi. Ukienda hapa Biafra hapa kuna mtu ameweka mabomba sita, maji baridi, we kunywa tu. Tena ukitaka peleka na chupa yako lita 2, mimina tu, wala umeme juu yake, gharama juu yake, maji juu yake, kila kitu, wewe kunywa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Si tuna lugha ambayo huwa wanasema, unaona bwana, Waarabu hao bwana, Waarabu wenzetu. Ndio, kama ni Mwarabu ameshagundua nini anachotaka kwa Allah. Haya, wewe mwenzangu Mnyamwezi, Mswahili vipi?
Sijui mmenielewa? Tusikalie tu kwamba wao sawa ni mwana, kama ni Mwarabu ameshajua kwa Allah anataka nini. Sasa mimi na wewe tumeamua nini? Wa fi dhalika falyatanafasil, washindane wenye kushindana. Unaona duniani hivi sasa wanavyoshindana kununua jezi. Naam, wanavyoshindana kununua jezi. Mnaona hiyo? Pesa zile wanazoshindana Waislamu kununua jezi, pesa zile wangelishindana kwa jambo fulani, ingekuwa namna gani? Kama umati ule wanagombana kufanyia kazi za kheri, na uhakika tukimwambia Allah mvua ije, itakuja mvua na majani yataota, itakuwa ni chakula kitupu. Lakini tuko wapi sasa? Ukishatoka pale Masjidu Shajara, ndugu zangu, mbele yake ndio unakuta Masjidul Jinni. Masjidu Shajara ipo kama hapa kibla cha msikiti huu wa mwenye mkuu, alafu Masjidu Shajara kama hapa, alafu Masjidul Jinni kama pale nyumbani kwako pale, kama pale nyumbani kwako pale ndio Masjidul Jinni kwa umbali ule pale pahala. Ndugu zangu, kwa nini pameitwa Masjidul Jinni? Ule msikiti una majina kihistoria. Ukisoma katika tarikh na maalim Makka, ule msikiti una majina mawili au matatu. Unaitwa Masjidul Jinni, unaitwa Masjidul Bai'a, unaitwa Masjidul Haras. Tunapokwenda Makka, ile haraka haraka huwa tunakuwa nayo ndugu zangu, lakini mimi siku zote natoa shukurani kwa walimu wangu wa chuo kikuu cha Madina, atalallahu a'marahum, Allah awaongezee umri mrefu. Wale ndio watufanya mimi nikawa mjanja kuyajua maeneo haya. Mwaka 91 mwezi wa 9 tumetembezwa mwezi mzima kabla ya kuingia darasani kusoma Madina. Tumeletwa Maka tukafanya umra, tukatembezwa maeneo yote ya historia akiwemo haya, tukaonyeshwa hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Tukawa tunapata darsa. Tukatoka hapa tukapelekwa Madina, tukaonyeshwa maeneo ya historia. Tupomaliza ndio tukaingia darasani, ndio ikawa imetoka. Sasa ni kazi yangu mwenyewe sasa nilikuwa nafuatilia, je, waliponipeleka walimu pako vipi? Sasa hapo Masjidul Jinni, huu msikiti unaitwa, jina la kwanza unaitwa Masjidul Bai'a, yani ni msikiti wa kiapo ama wa ahadi. Kwa nini umeitwa Masjidul Bai'a? Lianna aljinna bay'u an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu majini walikuja kula kiapo mbele ya mtume kwamba wanatoa shahada na wakasilimu. Hilo ni jina la kwanza la ule msikiti. Jina la pili Masjidul Jinni, unaitwa Masjidul Jinni. Ngoja kwanza ilo tuliache kwanza kwa sababu lina maelezo kidogo. Unaitwa Masjidul Haras, msikiti wa ulinzi ama wa walinzi. Kwa sababu gani? Lianna hurasa alharam, kwa sababu wale walinzi wa Maka wa usiku na mchana walikuwa wanazunguka Maka yote pale pembeni, wanatembea wanakuja mpaka eneo lile pale. Wakifika pale wanakutana na walinzi wa pale, jamani, vipi, salama salama, mambo yanakwenda vizuri vizuri, wanarudi. Kwa hiyo unaitwa ni msikiti wa ulinzi. Jina la tatu ni Masjidul Jinni, ni msikiti wa majini. Kwa nini umeitwa msikiti wa majini? Je, msikiti ule waliujenga majini? Hapana. Ilikuwaje? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema hivi, ata nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimfuata mtume dai min aljinn, mwalishi katika majini. Alikwenda mmoja katika majini akaambia, taal tad'u lana wa taqra'u alaina alquran, njoo tulinganie na utusomee Quran. Mtume alipopata mwaliko wa majini amekaa na masahaba wake kama hivi tulivyokaa, akawauliza masahaba, jaani da'iyun min aljinn, amenifuata mwalishi katika majini, faman yusahibuni, nani atansindikiza kesho nikakutane na majini? Masahaba wakala jiwe wote, fa mchezo kwenda kuonana na majini. Akarudia tena, jamani, nimefuatwa na majini, nani atanisindikiza? Masahaba wakakauka wote. Mara ya tatu Abdullah ibn Mas'ud akanambia, mimi tutakwenda wote. Basi wakaondoka kule, umetembea mita karibuni 700, Wamekuja mita 700 au 650 mpaka walipofika karibu na msikiti, karibu na Masjidu Shajara. Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe anasema fakhatta li khattan alayhi salatu wasalam, Mtume akanipigia mstari akaambia, la tabrahanna khatt, usivuke huu mstari, usivuke huu mstari. Kwa hiyo akabakia nyuma ya mstari hivi. Mtume akaja, ni usiku huo. Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaitu niran wathaabin warrad, ameona moto, milipuko ya radi, wanyama, viumbe wa ajabu ajabu. Alipofika pale akawa anaisikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaisikia sauti ya Mtume. Mwisho sauti ikapotea. Mwisho akamkuta Mtume amezungukwa na moto na wanyama wa ajabu. Mwisho akawa hamsikii, akawa amehofia kwamba Mtume tayari kamalizwa. Hakuvuka pale alipokuwa. Baadaye Mtume anakuja kabla salatu alfajr, akaambia mazilta ala khatik, bado upo hapo? Akaambia ndio, nipo hapo. Akaambia lau jawazta, kama ungelivuka hapa ulikuwa ni katika hatari. Sasa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakutanisha mtume na majini, aliwakutanisha mtume na majini, akawasomea Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Akawasomea Qur'an mwanzo mpaka mwisho, zile aya akateremshiwa, akaambia qul Muhammad, waambie umati wako, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, annahu istamaa nafarun min aljinni, kuna kundi la majini wamekuja kusikiliza Qur'an. Faqalu, majini walipoisikiliza ile Qur'ani wote wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani kitabu cha ajabu. Qur'anan ajaba. Imam Alusi anasema kitabun maqru'un, ni kitabu ambacho kinasomwa kila wakati. Ndugu zangu, Qur'ani ndio kitabu pekee duniani kinasomwa kila wakati. Wewe husome Qur'an, lakini kuna wenzako vijijini wanasoma Qur'an. Kuna akina mama hawakatiki na Qur'an, kuna akina baba hawakatiki na Qur'an, kuna vijana hawakatiki na Qur'an, kuna watu wazima hawakatiki na Qur'an. Kuna watu wengine unawakuta hata madukani mwao utakuta yuko na msahafu, anafanya shughuli zake kidogo, unamkuta karudi kwenye Qur'an. Sasa Qur'ani ni kitabu ambacho kinachosomwa. Yahdi ila rushd, Qur'ani inamuongoza mtu katika mwongozo, inamuongoza katika mwongozo. Fa amanna bihi, tumeiamini. Sasa hapa Imamu Qurtubi akasema fihi, katika hizi aya khamsu masail, kuna mafundisho matano. Ya kwanza, alula qawluhu ta'ala qul uhiya, ay qul ya Muhammad li ummatika, Muhammad waambie umati wako, auha Allahu alayya ala lisani Jibril, Allah ameniletea wahi kupitia Jibril, annahu stamaa, kwamba mimi nimesikilizwa, nafarun minal jinni, na kundi la majini. Kuna majini wamekuja kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana alayhi salamu aliman bihi, Mtume hakujua kama majini wamekuja, kabla an uhiya ilayhi, kabla hakupewa wahi. Kwa hiyo Mtume majini walipokuja hakujua, baada ya kuwa wamesha ondoka, ina maana nini katika Wadi Nakhla sasa walipokuwa wanamsikiliza Qur'an. Hakadha qala Ibn Abbas radiyallahu anhu. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitakuombeni ndugu zangu, ikitokea baada ya kuchanja, maana siku hizi huwezi kwenda bila kuchanja kule, na wenyewe kuna sindano tayari wamezitaja. Si mmesikia ile sindano wanahitaji? Sindano ya kwanza ni ipi? Johnson Johnson, alafu wa pili Pfizer sijui, si ndio? Hizo ndizo ambazo wanazikubali serikali ya Saudia. Na mheshimiwa, nadhani juzi waziri alitajia namna kutoka Unguja. Sawa. Maanake ni kwamba kwa mtu anayetaka kwenda haji ama umra, huna namna, lazima uchanje. Na ukichanja unakuwa uko salama. Kwa hiyo takapofika pale, yule kiongozi mtakaokuwa mmekwenda naye, mwambie tunakuomba tupeleke pahala ambapo mtume alikutana na majini. Ule msikiti ndugu zangu, ni mimi nimeshaswalia zaidi ya mara 10, kwa sababu nishakwenda haji kwa kwenda na group mara 20, kwa kwenda na group mara 20. Hii 2021, 2020 ndio ilikuwa 21, lakini Allah anapanga alitakalo. Kwa hiyo nenda hapo. Halafu kuna kisima kinaitwa Bi'ru Dhi Tuwa. Bi'ru Dhi Tuwa kipo kaskazini mwa msikiti wa Mtume, msikiti wa Makka. Kutoka katika kile kisima unatembea kama mita 200 hivi au mita 300. Pale pahala Mtume alipokuja katika Fathu Makka kulikuwa kuna kisima. Ni sehemu, kile kisima hivi sasa ipo katika sehemu inaitwa Jarwal. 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 Sawa. Pale pahala Mtume kwenye kile kisima alioga, kisha akatawadha, akasali salatu alfajr, akamwambia masahaba hatwenzetu. Kile kisima kilikuwa kipo hivi hivi tu, lakini serikali ya Saudia wamejengea kijijengo hivi sasa cheupe ambacho hivi sasa ipo ndani ya uzio, lakini wameweka maandishi na pembezoni mwake kuna msikiti ambao unaswaliwa salatul jamaa katika eneo la Jarwal. Kwa hiyo haya ni maeneo ambapo masahaba walifika na Mtume sala salama alikwenda. Swali linakuja ambalo insha Allah wiki ijayo tutalianza. Je, katika majini wapo masahaba? Hawa waliokuja kumsikiliza Mtume sala salama Qur'an na wakaslimu, si walimuona Mtume na wakamwamini Mtume? Wale ni nani? Ni masahaba. Je, katika majini wapo masahaba? Hili ndio swali katika darasa letu inshallah. Je, katika majini wapo masahaba? Basi inshallah kipindi chetu kitachofuatia wiki ijayo tutamsoma huyu sahaba ni nani na alikuwa anaitwa nani na alikufa wakati gani na masahaba walijuaje kwamba huyu ndio sahaba katika masahaba waliokwenda kusikiliza Qur'an. Tutamwangalia Ibn Hajar rahimahullah katika Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, tutamwangalia Abu Umar an-Namri katika Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab, tutaangalia katika Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir pamoja na vitabu vingine. Tutamwangalia huyu sahaba, tumwangalie ni nani, alikuwa anaitwa nani na alikufa katika kipindi kati ya Abubakar, Umar, Uthman, Ali, alikufa katika kipindi cha khalifa gani? Ni hapo inshallah tutakapokutana wiki ijayo katika darasa letu hili la hapa Mwenye Mkuu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Leo nilikuwa nazungumza, nimepata simu, nilikuwa nazungumza na mtu anatoa faida na anatoa shukurani. Yeye yuko Zanzibar, lakini inavyoelekea kuna darasa ametumiwa kwenda Zanzibar. Sasa ile darasa anasema anafaidika nayo kupitia Mwenye Mkuu. Anasema kuna msikiti Magomeni unaitwa Mwenye Mkuu. Kwa hiyo ina maana uongozi wa Mwenye Mkuu, hichi mnachokifanya kitu kizuri sana sana sana. Mwenyezi Mungu akiweka katika mizani ya mema yenu. Huu ni wakati wa adhana, na nadhani kwa leo tumeishia hapa inshallah. Baada ya adhana tutakuwa tuna maswali. Ahlan wa sahlan. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mara nyingi tunakula, mtu anasema sishibi, sijasikia maana nimekula sana, lakini sijui kama nimekula. Haijakutokea mali siku unakula kabisa, nasema sawa, mimi nakula lakini mbona sijisikii kama nimekula. Anakuwa jamaa amefanya nini? Lakini ukisema bismillah, sasa yule bwana aliposema bismillah, Ibilisi akawa anatapika vibaya sana, ndio mtume akawa anacheka namna alivyokuwa anamuona anacheua. Naam. Naam. Tukitoka hapa tutakwenda inshallah darasa lijalo tutawasoma watoto wa Ibilisi, ana watoto wake ambao wengine wako msikitini, wengine wako ile sehemu ya kutawadhia, hao ni wanaye.
Na kila mtoto mmoja ana kitengo chake anashughulika nacho. Sawa. Lakini katika wafuasi wa Ibilisi, majini ambao wanakuwa na sifa sana, anawapa hadhi sikio, anajua wamefanya kazi, ni wale ambao wanaokuwa wamemwachanisha mke na mume wakapeana talaka. Akienda kupeleka ripoti, kupeleka faili, ambia safi sana. Sasa tutakwenda kuwasoma watoto wa Ibilisi. Ana watoto wake pale sehemu tunaotoadhia, wapo pale, huwa anatuvuruga sana. Tutamsoma jina lake, na akikukosa kule anakuja huko ndani ya swala. Sasa ndio maana siku nyingine unaweza kuwa unatawadha pale ukaona unasoma tahiyatu, attahiyatu lillahi salawatu tayyibatu. Akikukosa kule huko vizuri, anakufuata huko. Unaweza kujikuta wala dhalin amin. Sasa ukijumlisha na mambo yenyewe yalivyokuwa magumu tena, naye anachomeka mambo yake humo ndani. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Naam, swali lako.
Swala langu alhamdulillah.
Aliyekuwa shehe mkuu wa Tanzania kwenye miaka ya 90 mpaka 2000, Allah alipo Hamed bin Juma bin Hamed, si unamfahamu?
Sawa.
Kile kilikuwa ni kichwa katika wanachuoni wa Kitanzania. Kichwa. Kwa ni alim. Alikuwa ni alim. Alikuwa na vitu kichwani. Nakumbuka masala hiyo aliwahi kuizungumza. Tena siku hiyo anazungumza masala hiyo ilikuwa katika darsa za mwezi wa Ramadhani. Mwishoni mwishoni alikuwa na darasa ya tafsiri ya Qur'ani hapa katika msikiti wa Mwembe Chai, kama mnakumbuka. Alikuwa na mwishoni mwishoni aliwahi kuzungumza masala hiyo. Je, huyo mama anaonekana mpaka sasa? Watoto wanamuona mama,
Watoto wanamuona, nasikia mama. Sasa mimi nilitaka watu wa kawaida hamuoni.
lakini wale wengine hawamuoni. Hata alipo
Na huyu mtoto nasikia hufika pahali akageuka. Sasa kuna siku akaoa Mswahili, akaoa mwanamke wa Kipemba.
ndio. Kuna siku naye anabadilika.
Huyu mume hubadilika akawa katika hali si ya kawaida. Kwa hivyo mke wake anatengana naye. Yupo nasikia, yupo mji huu wa Dar es Salaam, lakini jamaa kutoka huko visiwani.
Masala inakuja mpaka ikafungwa ndoa kati ya jini na binadamu. Huyu baba wa huyu binti wali alikuja kujaje? Sio, mmenielewa? Hii ni masala ipo kwa wanachuoni wa kongwe na ipo katika vitabu. Sasa midhali umeichokoza hapo, inshallah hiyo siku nitakuja na kitabu ili nisome walichokiandika wanachuoni. Siwezi kuya nayo yote kichwani kwa sababu kuna mmoja wakati wa Mtume, sahaba mmoja alipotea miaka 4, kumbe alitekwa na majini. Ndiyo sababu ya kuwepo eda, mwanamke aliyepotelewa na mume, hajulikani mume hayupo, kafa hajafa, na taarifa yote hakuna kabisa, si kwao si huku ukweni kwake, huyu inakuwaje? Ndipo inapopatikana eda ya miaka ya eda ina kuna kumsubiri kwa muda gani. Katika hii sura kuna ahkam zitakuja mpaka tutaangalia eda ya mwanamke aliyepotelewa na mume, eda yake ni muda gani na wanachuoni wamesemaje. Inatokana na hiyo hiyo kwamba ni mtu alipotea salatul fajiri, wakati wa salatu dhuhuri alikuwa anakuja msikitini, basi unajua jua linawaka, unajua jangwani, basi kuna ule mchanga, kuna wakati upepo huo unavuma unazunguka, ule unaitwa nini ule Kiswahili? Ni kimbunga kile au kinini? Inaitwaje? Kinyamkera. Si kuna wakati upepo unazunguka namna hii. Sasa yule sahaba alikutana na ule upepo namna ile, anakwenda msikitini. Msikitini hakufika na nyumbani hakurudi. Miaka 4. Lakini ilipofika jioni mke alileta taarifa kwa Amirul Mu'minin kama kiongozi wa nchi, bane, mume hayupo. Akaulizwa kwao, kwao hayupo. Akaulizwa katika sehemu zake za biashara, hayupo.
Umar akawaita wanachuoni kuja kujadili masahaba wenzake, tunafanyaje? Ni hapo siku ya darsa inshallah, tusimalize utamu wote inshallah. Hii ni sura ambayo ina mambo mengi tutakuja kuyapata hapa ambayo yatasaidia sana inshallah.